Mimi naitwa Mbalamadi, Mtumbadi, Sauti ya Radi, mzee wa itikadi, napiga makonzi bila idadi. Mimi ni mtoto wa pekee kwenye hii familia. Na pia unaimuona hapa ni kachokolato tumekakota kwa majalani tumekaleta hapa tukastiri. Wala na udugu wote na sisi.
Mhm. Na wewe kaka Mpole unaitwa nani? Maana unaonekana mstaarabu na sio hata muongeaji. Na mimi huwa napenda marafiki wastaarabu kama wewe, kwa sababu siwapendi watu wanaongeaongea sana. Alafu mimi naitwa Nurati, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Kasongo.
Aha, Kasongo. Nimefurahi sana kufahamu Kasongo. Na kwa jinsi ulivyokuwa mpole, tutakuwa marafiki wazuri sana.
Cheusi. Cheusi.
Macho yangu. Macho yangu. Mama! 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 Mama misioni.
Nini?
Mama! Mama!
Nini?
Mama misioni mama.
Wewe uone kivipi? Hebu niangalie. Niangalie basi uone kivipi?
Mama misioni mama.
Samanini jamani. Eti Nurati amerudi hapa?
Hapana, hajarudi.
Sasa atakuwa ameenda wapi jamani? Nimemwagiza muda mrefu dukani lakini hajarudi. Na isitoshe nimetoka kumfuatilia barabarani kote sijamuona. Sasa sijui atakuwa amepotea.
Basi twende tukakusaidia kumtafuta.
Sawa. Kwa kuwa tuko watatu, mmoja aende kule, sisi wengine twende kule. Pale kwenye njia pacha, mmoja ataelekea kule, mwingine ataelekea kule.
Samani mama. Kwani wewe muda ule ulipita njia gani mpaka ukamkosa?
Nilipitia njia hii huko ya dukani.
Sasa sikia. Kasongo utapita huku. Mimi na mama tutapita huku, tutaenda kumwangalia.
Aya, hapa kuna njia mbili. Kwa ni lazima mmoja apite huku na mwingine apite huku.
Mama, mimi naona bora upite huku, alafu mimi nipite huku.
Basi sawa.
Hapa ni lazima nihakikishe mimi ndo wa kwanza kumpata Nurati. Na leo Nurati ndo atakapojua kama mimi ni bora kuliko ile chokola.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Kwani huku ni wapi? Nishapotea. Mama.
Nurati.
Kasongo.
Nurati! Nurati! Wewe Nurati! Nurati!
Hujampata tu?
Sijamuona mama. Nimemtafuta kila sehemu ila sijamuona.
Sasa atakuwa ameenda wapi jamani? We Nurati, umetoka wapi? Mbona unataka kuniua kwa pressure wewe mtoto? Kasongo, umemtoa wapi huyu?
Mama, mimi kwenda dukani. Nilipofika hapo mbwa akaanza kubweka. Alipobweka mimi nikakimbilia huko mabondeni. Nilipofika mabondeni nikapotea. Ni kama Mungu tu Kasongo kaja kunisaidia.
Sio mzuri. Asante sana. Haya basi twendeni nyumbani tu.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie.
Cheusi, kwani ni kitu gani ambacho kimekutokea mpaka ukajikuta uone?
Mama, mimi nilikaa zangu nje nikasikia mtu ananiita. Nilipogeuka sijamuona mtu. Mara nashangaa akaniita tena. Ikabidi niinuke nikaangalie nani ananiita. Cha ajabu sijamuona mtu, nimeona tu mwanga mkali ukanipiga machoni. Baada hapo najikuta sioni tena. Ndo nikaanza kupiga kelele za kukuita.
Na mimi ndo naijua kipi sahihi kwa mwanangu na sio sahihi. Kwa hiyo naomba mrudishie mwanangu ufahamu wake. Na ikiwa kinyume na hapo, tutaonana wabaya Odo.
Mm.
Nimeshamjua.
Umemjua? Ni nani mama huyu?
Wewe usijali mwanangu, hilo niachie mimi.
Chukua.
Asante.
Haina haja ya kunishukuru. Hiyo ni kama zawadi kwa sababu wewe umenisaidia.
Lakini Nurati, mbona hajakusaidia peke yake? Na hata mimi nimetoa msaada mkubwa tu kuliko hata huyo Kasongo. Alafu mimi ndo nilimwambia apite kule njia ya bondeni. Nilijua tu kama utakuwa umekimbilia kule mabondeni. Na ndio maana nikaambia aje yeye, kwa sababu ni rafiki yako. Nikaona ukisaidia na rafiki yako utajisikia furaha. Ila sawa, kwa sababu mimi lengo langu nione wewe na rafiki yako mwe mna furaha, basi hapa mimi kilio changu kimelizika. Na hata kama usipoona umuhimu wangu, mimi mbona nipo poa tu. Nina amani tele, hata kama hujanipa zawadi, family. Na kikubwa tu nyinyi muwe na amani, basi hata na mimi nitakuwa na amani.
Anayesema huyu ni wa kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Ah, asante. Basi gawaneni hiyo zawadi.
Asante mama Mgwani.
Simon, mimi sio mjinga na mpumbavu kama wewe Nurati ambaye umemzoea. Mimi nina akili zangu timamu na naelewa pia ninachokifanya. Na huwezi kuniendesha kijinga. Na nilikubali kufanya yote haya kwa sababu nilikuwa nakupenda. Ila nimegundua wewe huna mapenzi na mimi, ni mshenzi tu. Na unachokifanya wewe ni kutuchezea tu na kutuharibia maisha yetu. Hivyo kuanzia leo mimi na wewe basi. Sasa kuanzia leo naomba wewe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuja kwetu. Na ukikanyaga hapa na kuitia kelele ya mwizi.
Sawa Mchuchu, nimekuelewa na sitakusumbua tena kama ulivyosema, ila tambua kwamba ninakupenda sana na nitakupenda siku zote za maisha yangu, kwa sababu wewe umekuwa mwanamke wa pekee sana kwenye maisha yangu Mchuchu. Ila kwa kuwa wewe ndio umeamua, sawa, sina namna kabisa, ila nitajilaumu sana kwa kumpoteza mwanamke bora kama wewe, na hichi ni kitu ambacho nitajutia sana kwenye maisha yangu yote. Na laiti ningepata nafasi ya mwisho, basi ningerekebisha kila kitu ambacho nimekukosea. Ila ndo hivyo tu Mchuchu, maji yameshamwagika na sina uwezo wa kuyazoa Mchuchu. Ila kumbuka ninakupenda sana na najutia sana kwa haya yote niliyokufanyia. Nakutakia maisha mema.
Simon, nisamehe, ilikuwa ni hasira tu.
Unamaanisha Mchuchu?
Aya, karibu ndani. Unaona? Hapa ndo nilipokuwa napatafuta.
Karibuni.
Karibuni jamani, tunapima ngozi, tunatoa ushauri juu ya ngozi yako, tuna mafuta, tuna wigi, vitu vyote vinavyohusiana na urembo vinapatikana hapa. Na kaka, kuna perfume ziko pale.
Oh, asante.
Umeona? Hii ndio ambayo nilikuwa naitaka. Dada, bei gani?
Dada, hiyo ni shilingi 35,000. Ila ningependa nikushauri kutokana na kwa jinsi nilivyokuona. Sisi hapa tuna product mbalimbali, pia tuna mashine ambayo itajua uso wako ni wa aina gani na itajua skin type, kila kitu kutokana na uso wako. Usipende sana kutumia product bila kujua unatumia nini usoni wako. Ndio maana unakuta uso wako unapata chunusi, unapata allergy, vitu kibao. So dada, karibu sana tukupime uso wako. Je, upo tayari?
Sawa.
Hello, karibuni kwenye duka letu la Glow Spot Cosmetics linalopatikana Ubungo stendi ya mabasi ya zamani kwenye jengo la East Africa Commercial and Logistics Center, floor ya kwanza kabisa. Duka letu linajihusisha na beauty and personal care. Pia tuna product mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Tunauza jumla na rejareja na bei zetu ni very affordable. Lakini pia dukani kwetu tuna mashine ya kupimia ngozi ambayo tutaweza kutambua ni product gani itakayokufaa kulingana na ngozi yako. Na kwa mteja atakayenunua bidhaa kuanzia 20,000 atapata ofa ya kupimwa ngozi bure. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii Glow Spot Cosmetics. Kwa mawasiliano, karibuni.
Mpenzi wangu ameachana na mimi, sasa sijui kwa nini ameniacha. Siwe kama penzi la mama mgwani, ukaniacha jangwani na nisha mchora chatu dum dalali la lamdum. Kasongo mdogo wangu, mbona leo hujaleta nguo zako nikufulie? Sijakuzoea hivyo. Hem, katoe nguo zako nikufulie mdogo wangu mzuri. Wewe Kasongo, kachukue nguo zako nikufulie. Huyu chokola chizi ndio miguu yote. Ah, Kasongo, mbona umeleta nguo chache? Ndio hizo tu?
Nikakuongezee?
Ah, au basi. Ngoja nikufulie hizi, zingine nitafua kesho. Au unasemaje?
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanasajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Alafu baby, unajua hili swala la kunifunga vifungo utakuwa ufanye wewe. Mimi ni kama unanionea tu.
Yaani hapa nimechoka, miguu mpaka inatetemeka.
Alafu baby, oh, kumbuka kwamba pale nyumbani mimi kodi yangu imeisha. Na uliniahidi kwamba mwisho mwezi huu utanipambania. Ila nashangaa mpaka saizi uko kimya. Au unataka mpaka nifukuze kipenzi changu?
Wala hata sijasahau. Nakumbuka vizuri tu. Na hata ile mara mwisho ambapo nilikuja kule kwako, nilikuja kukuletea. Ni vile tu yale mazingira ya ugomvi, nikajikuta nimesahau. Ila hata hivyo bora ulivyonikumbusha. Hebu angalia hapo kwenye drawer.
Baby, yaani mpaka najisikia aibu. Lakini sina namna kipenzi changu. Inanibidi tu nichukue. Ila ninakuahidi kipenzi changu, hii ni kama deni tu. Ipo siku nitakurudishia mara 10 zaidi ya hii. Yaani inamaanisha ipo siku nitakupa gari, nitakupa nyumba na kila kitu unachokitamani. Na hii ni ahadi yangu kwako Mchuchu. Na nakuahidi ni lazima nitaitimiza.
Sawa mpenzi, mimi nakuamini.
Wewe chokola. Saa zile nimekutania ukachukua nguo nikufulie. Wewe ulivyokuwa una akili vizuri, umeenda kuchukua miguu kibao. Ulishindwa kujiongeza kuchukua hata socks na t-shirt moja jepesi.
Lakini Mbalamadi si uliniambia mwenyewe nikutolee nguo zangu chafu nifulie. Ndio maana nikakutolea zote.
Hi? Wewe chizi nini? Yaani wewe akili zako unaona kabisa mimi nataka kufulia wewe. Yaani umeshindwa hata kujiongeza. Mimi pale nilikuwa na mipango yangu na sio nikufulie wewe chokola. Na nikajua labda wewe chokola utajiongeza ukatae. Na ulivyokuwa mjinga sasa umeenda kuchukua miguu kibao. Ulishindwa kukataa. Sasa sikia. Wewe si umeona umenikomoa eh? Kuanzia leo sitogusa nguo yoyote. Nguo zangu mimi utanifulia wewe chokola. Ili na wewe uone uchungu wa kumfulia mwanaume mwenzio. Kwanza si nikupige makonzi. Maana una dogo umenipanda sasa hivi kichwani. Sijakupiga siku nyingi, umehamisi makonza sasa sasa. Sasa itabidi tujikumbushie kidogo ili mjue Mbalamadi, mtumbade, sauti ya radi, mzoe itikadi, napiga makonzi bila idadi, ni mtu aina gani? Maana naona nikikwambia na kutupa kwenye kiroba kama paka haitotosha. Ngoja nikuoneshe kazi. Basi hapo umelizika mwenyewe unavyopenda kupigwa kama punda. Kilo safi au vipi? Chokola mmoja. Abuju buju. Agugu gaga. Gagula gagula. Nachoka.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanasajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi masi.
Nilijua tu kama ni wewe. Ehe, umesahau nini kwenye maisha yangu?
Ajira, ingawa mimi na wewe tumetalikiana, lakini siwezi kuwa mbali na maisha yako. Na siwezi nikakuacha ukaishi kwa amani. Labda mimi niwe nimekufa.
Kaboma, niliamua kuachana na wewe kwa sababu unaitaka amani ya nafsi yangu. Kwa sababu hujawahi kuwa mume mzuri kwangu wala baba bora kwa mwanangu. Na siku zote ulikuwa mtu wa kulewa, hurudi nyumbani na wala hukuwahi kujua mwanao anakula nini wala anavaa nini. Ulikuwa busy tu na mambo yako, na sikuwahi kukukatia tamaa kwa sababu niliamini ipo siku utabadilika. Lakini kila kitu kiliishia pale nilipogundua kuwa una mwanamke mwingine na tayari mna mtoto. Na mbaya zaidi, hiyo familia yako ulikuwa unaijali na kuihudumia kwa kila kitu, lakini mimi na mwanangu ulitutelekeza na ukatuacha tujipambanie wenyewe. Na tunashukuru Mungu tushazoea maisha ya kujipambania wenyewe, na ndio ambacho tunakifanya mpaka sasa. Ila muda wowote ukitaka kumuona mwanao unaruhusiwa, lakini sio mimi.
Hicho kiburi chako sio bure. Bila shaka kuna kimwanaume kinakudanganya. Sasa nasemaje? Hata kama mimi na wewe tumeachana, ila huyo mwanaume hama zake hama zangu. Na vizuri unanijua vizuri akili zangu. Tutaona.
Da, pole sana jirani.
Usijali, maana tushazoea sana binti yangu, maana ni kipindi kirefu tunaishi haya maisha. Ehe, vipi na wewe kwa upande wako? Mbona unaishi mwenyewe na watoto? Kwani mama yao yuko wapi?
Ni story ndefu sana, ila hata hivyo siku nitakuhadisia.